This is Sponsor Podcast.
Mpaka nchi nzima ikaelewa. Movement imekuwa kubwa, kila mtu kaielewa. Sasa inabidi tu shift focus na tuingie kwenye ile phase ya no election. Sawa, hiyo phase ndio hapo maandamano ya amani yanapoingia, maandamano ya kitaifa yanapoingia. Sasa umefika wakati wa sisi kutoka kwenye kulialia, kwenye kulalamika, kwenye kuongea na tunaenda kwenye vitendo. Cha kwanza ni lazima tuelimishane, ni lazima tufanye kampeni ya haya maandamano ya tarehe 29. Haya maandamano hayatatokea tu hivi hivi kimiujiza, lazima kampeni kubwa ifanyike, kampeni ya kwenye social media, kampeni ya nje ya social media. Kila mmoja wetu, kila siku kabla hujaingia kulala, jiulize, leo mimi nimetoa msaada gani kwenye haya maandamano ya tarehe 29? Nimeongea na nani? Nimetoa vipeperushi vingapi? Sasa hivi ukikuta watu wanaongelea hawampendi Samia, wakatisha hapo hapo, waambie jamani, kuna maandamano. Hakuna tena kuongelea tumpendi Samia, tunaonewa, tunafanya hivi, tunapigwa sisi na polisi, watu wanatekwa, ufisadi ndio ufisadi, maisha magumu, hakuna dawa, hakuna nini, nchi haieleweki. Tusiongee tena hivyo. Sasa hivi tunaongea suluhisho ni nini? Suluhisho ya haya yote tukumbuke, kuna suluhisho moja tu, ni maandamano ya kitaifa, maandamano ya amani tarehe 29. Lazima tuelimishane kwamba kila Mtanzania akitoka ndani tarehe 29 hakuna mtu wa kuumia, hakuna mtu wa kufa. Kila mtu akitoka ndani saa 1 asubuhi tarehe 29, by saa 6 Tanzania mpya imezaliwa. Tukumbuke kwamba iliyochukua vijana wa Nepal masaa 36 tu kuipata nchi yao, nchi yao kuzaliwa upya. Tanzania tunaweza tukafanya hata chini ya hayo masaa 36 tukapata nchi mpya, lakini inabidi tuache uoga, inabidi tujitoe na tujiweke tayari kisaikolojia kwamba sasa hivi watakuja na vitisho vya aina yote, kwa sababu hawa watu kumbukeni, hawalindi amani ya Tanzania. Hawa watu hawaipendi Tanzania. Wangependa Tanzania wasingekuwa wanafanya wanachokifanya. Wanalinda ile mimali yao, wanalinda watoto wao kuwa na zile bilioni 14 benki, wanalinda watoto wao kucheza na dola 300,000 nyumbani, wanalinda mijiwago mi Rolls Royce, yani wanalinda pesa wanazoiba waenda kununua mijengo Dubai, hawalindi amani. Kwa hiyo tukumbuke watakuja na vitisho vyote, na tukumbuke kuwa hata wananchi wana habari zenu wa Tanzania kwa miezi michache.
This is Sponsor Podcast.